Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma, naye si mwingine ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, leo nimekuja na mada moja ndugu zangu. Kunao wale watu ambao wamejitolea haswa katika kutafuta pesa wakaisahau dunia kuwa ni njia. Naam, pesa itafutwe ndugu zangu, lakini pesa itafutwe kwa mipaka. Usivuke mipaka kwa kutafuta pesa ukamkufuru Mola wako aliyekuumba. Amini, ipo siku utaingia katika mkono wa Allah tabaraka wa taala. Kuna siku utaingia katika mkono wa Mola wako mtukufu. Je, itakuwa umeandaa vipi safari hiyo? Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba riziki zitafutwe, mali zitafutwe, lakini tusivuke mipaka jamani. Saizi kuna pesa, unaambiwa kuna pesa za mashetani, kuna pesa za ndagu, kuna pesa za mizimu, kuna pesa za aina mbalimbali. Ni kweli hizo pesa zipo, lakini tambua kuna siku utaingia kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Na je, wafahamu kama utaishi nazo kwa muda gani hizo pesa? Unaweza ukachukua leo, ukakaa mwaka mmoja, ukafa, alafu ukapata hasara ya miaka na miaka. Naam, yani mwaka mmoja unaweza ukakusababishia hasara ya miaka na miaka. Kwa hiyo pesa tutafute, riziki tutafute, lakini pia tumhofu Mwenyezi Mungu, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu yupo na kuna siku tutaingia katika mikono yake. Kwa hiyo huu ni ujumbe tu, tusivuke mipaka jamani. Usitumie nafasi ya kutafuta pesa kama unaishi mwenyewe peke yako katika ulimwengu huu. Watu wanaua, watu wanafanya makafara makubwa makubwa kwa ajili ya kutafuta pesa. Pesa tusiipe nafasi kubwa kuliko Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hiyo pesa ichukue nafasi yake, lakini pia nafasi ya Mungu iwepo jamani. Riziki anatoa Mungu, na unaweza ukafanya mambo makubwa, makafara makubwa, lakini usifanikiwe kupata pesa kwa ajili Allah tabaraka wa taala hajataka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa watu wenye kupewa, basi inshallah tuwe na subra, utapewa tu. Kama wewe ni miongoni mwa wale ambao sio wa kupewa, kuwa na subra. Inshallah endelea kumuomba Mungu, kila kitu kitakaa sawa, siku moja utapata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.